Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Misri, Cairo. Leo hii Baba Mtakatifu amekumbukwa, mstaafu hayati Baba Mtakatifu Benedicto wa 16 katika kanisa la Mtakatifu Josefu mtaa wa Muhammad Ali hapa jijini Cairo au Downtown Street. Mamia wamejitokeza katika kumwombea buriani, na hivyo tuendelee kuona matukio yaliyotokea au misa takatifu ikiwa ni sehemu ya kumkumbuka Baba Mtakatifu. Ni mimi Father Libe TZ Learning Desk toka Cairo, Misri.
الهيئات الدولية ليعملوا من أجل العدل والسلام بحكمة وبعد نظر إلى الرب.
Ne retournez pas vos places du côté de la chorale, mais plutôt de l'autre côté gauche. عشان المناولة هنيجي صف واحد في النص، لما نرجع ما نرجعش من ناحية الكورال ولكن نرجع من ناحية اليمين. Per la comunione si viene al centro, E una sola fila per ritornare ai posti prendiamo il lato libero dalla barca.
Katika maadhimisho hayo ya misa takatifu, Askofu Mkuu Nicolas Henry Marie Denis Thevenin, ambaye ni balozi wa Jamhuri ya Kiarabu ya nchi ya Misri, alizungumza haya. Kwanza kabisa alimtaja hayati Baba Mtakatifu Benedicto wa 16 kama gwiji na mwamba wa kutetea mafundisho ya Kanisa Takatifu Katoliki, na Baba Mtakatifu alitetea mafundisho ya kanisa na hakumung'unya ukweli. Ukweli aliweka wazi bila kuona upinzani utakuwaje. Lakini pia alimtaja Baba Mtakatifu kama mtu aliyependwa pia na kuendelea kutembelewa mpaka mauti unamfika.
Baba Mtakatifu Benedicto wa 16 hayati, askofu mstaafu wa Roma, alitembelewa na wageni zaidi ya 1200 katika kanisa au eneo alilokuwa anaishi katika monasteri ya mama wa kanisa. Lakini pia Baba Mtakatifu Benedikti wa 16 hayati alifahamu kwamba anapaswa kutumia akili zake nyingi kumtafuta Mungu. Kwa hiyo alitumia uwezo wake mkubwa sana wa akili wa kumtambua Mungu na kuchambua namna anavyomfahamu Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, ndio maana hata maneno ya mwisho kabla ya umauti unamfika alisema, Bwana Yesu nakupenda. Na ikumbuke kwamba Baba Mtakatifu hayati Benedicto wa 16, askofu mstaafu wa Roma, aliweza kuandika vitabu rukuki, na zaidi ya yote alimbainisha Yesu Kristo ni nani katika maisha ya Mkristo na maisha ya kila siku.
Dans la gloire des saints, lui qui fut ici-bas un attendant fidèle des mystères, par Christ notre Seigneur. Je tiens à remercier tout spécialement. Je tiens à remercier tout spécialement tous ici présents, en particulier les évêques qui m'entourent, Monseigneur Lurati, Monseigneur Kusa, Monseigneur Warde, Monseigneur Boulos Sami, et tous les prêtres qui sont là également, la délégation des églises grecque orthodoxe et syrienne orthodoxe également, tous les représentants des différentes congrégations religieuses, également toutes les religieuses ici présentes, messieurs les ambassadeurs, Excellences également, je vous remercie pour votre présence qui honore la mémoire du pape Benoît XVI, qui a connu et aimé vos pays d'une façon toute spéciale. I want to thank especially all the bishops who are here with us. Bishop, His Excellency, Monsieur, His Lordship, Monsieur Lurati, His Lordship, Monsieur Kusa, His Lordship, Monsieur Warde, Monsignor Boulos Sami, all the priests, religious who are here present, the friars who are present. I want to thank especially the delegation from the Greek Orthodox Church and from the Syrian Orthodox Church. I want to thank especially all the Franciscan family, especially Father Mamdouh, parish priest who prepared the Mass, who prepared also all the booklets. Voglio ringraziare specialmente i frati francescani, specialmente il parroco Padre Mamdouh, tutti i presenti per la collaborazione. Ringrazio anche i padri che si sono messi a disposizione per fare da chierichetti. Veramente vi ringrazio di questa gentilezza e di questa disponibilità. Sappiamo quanto Papa Benedetto apprezzava la bella liturgia e ci hanno collaborato. Grazie Padre Mamdouh anche per la traduzione, che è una cosa. Muchas gracias, excelencias hispanohablante, por haber venido. Gracias por su presencia, también cuando el Santo Padre Francisco aprecia que la Iglesia no también está representada, también tenía en corazón a sus países, Padre Benedicto. Thank you to all of you for your presence. Thank you especially for the choir. Merci beaucoup à la chorale qui s'est mise à disposition. Grazie al coro per la sua disponibilità e i bei canti che ci hanno aiutato a pregare. Possiamo applaudire. Anche se non piaceva molto applaudire Padre Benedetto. Papa Benedetto non gli piaceva tanto che si applaudisse durante la messa, même si le pape Benoît n'aimait pas beaucoup qu'on applaudisse pendant la messe. L'important, c'est de prier pour son âme, prier comme il l'a fait pendant 10 ans presque pour l'Église. Important thing is to pray for the church as we're doing for 10 years. Pray that little by little we've seen Visited the coffin of Pope Benedict. It's something very important to show that after 10 years he has marked Benedict, and especially his prayer for the Church is being taken into account. Remercions pour ces personnes, plus de 230 000 personnes qui en 3 jours sont venues rendre visite et se recueillir auprès du cercueil du pape Benoît XVI. Prions pour le pape François, pour que justement il se sente appuyé maintenant dans la communion des saints, par les prières de tous les saints et par les prières de tous ses prédécesseurs. Let's pray for Pope Francis and all his predecessors. We pray for him in the communion of saints. Encore une fois, merci aux pères franciscains, comme je disais, qui sont dévoués pour faire le servant de messe. C'est un bel hommage aussi au pape Benoît XVI qui a vu la belle liturgie. Et je remercie spécialement Père Arnaud et tous les présents pour cet hommage. Je remercie encore une fois tous les ambassadeurs et collègues et tous les diplomates ici présents et tous les amis. I thank once more all the ambassadors here present, all the diplomats, and all who are representing their country, and especially the homage I want to pay public homage to all the countries who send ambassador or representative of the apostolic nunciature to sign the book of condolences. Je tiens à remercier spécialement tous les pays qui ont envoyé un diplomate ou souvent leur ambassadeur pour signer le livre des condoléances avec les pères le cercueil. Les agradezco mucho a todos los embajadores que han ido de persona o han mandado a alguien para firmar el libro de condolencias. Gracias por estas oraciones, por esta manifestación de comunión de los santos y de aprecio por lo que el Señor ha hecho a través de Papa Benedicto. Remercions le Seigneur pour tout ce qu'il a fait à travers le pape.
À mon tour, je remercie Son Excellence, Monseigneur Nicolas Thévenin, d'avoir choisi notre paroisse de Saint-Joseph pour venir ici et célébrer cette messe historique.